Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji, karibu kwa tafakari ya neno la Mungu kipindi cha Kwaresima tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2018. Somo letu la kwanza litatoka kitabu cha Nabii Yona sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 10, na Injili itatoka kwa mwinjili Luka sura ya 11 aya ya 29 mpaka ya 32. Karibuni tusikilize sehemu ya Injili. Makutano walipokuwa wakimkusanyikia Yesu, alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara, ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Neno la Bwana. Tubuni na kuiamini Injili. Ndugu taifa la Mungu, tayari tuko ndani ya kipindi cha Kwaresima, kipindi ambacho hubeba ujumbe mzito unaotukumbusha kuwa yatubidi kutubu na kuiamini Injili kwa ajili ya wokovu wetu. Somo letu la leo kutoka kwa mwinjili Luka sura ile ya 11 aya ya 29 mpaka ya 32 latupa ujumbe bayana juu ya kuamini yale tufundishwayo na si kutaka ishara ili tuamini. Aya ya 29 inaonesha wazi kuwa makutano hawakuamini mafundisho ya Yesu, bali walitaka ishara ili waamini. Kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Rejea kwa mwinjili Luka sura ya 11 aya ya 29. Ndugu waamini, swala la muhimu katika ufuasi wetu wa kumfuasa Kristo ni kusadiki mafundisho yake. Tukirejea katika kitabu cha Nabii Yona, tunaona swala zima la watu wa Ninawi walivyosadiki na kutubu na hatimaye wakaongoka. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Rejea Yona sura ya 3 aya 5 mpaka ya 6. Ndugu taifa la Mungu, Kwaresima ni kipindi kinachotudai kufunga na kusali, pia kutubu makosa yetu kwa ajili ya kujiweka safi kiroho kama tusomavyo. Hata siku ya 24 ya mwezi huo, wana wa Israeli wakawa wamekusanyika wakifunga, wenye kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani. Rejea Nehemia sura ya 9 aya ya 1. Suala la kufunga ni tendo la imani. Halihitaji mpaka tupewe ishara na vitisho eti ndipo tufunge na kuamini, kama tunavyosoma, ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangelitubu zamani kwa kuvaa magunia na kujipaka majivu. Rejea mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 21. Kwa kuhitimisha tafakari hii, hebu tuzingatie ujumbe ufuatao ambao ni msaada wa kutusindikiza katika kipindi hiki cha Kwaresima. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, mvike nguo. Rejea Isaya sura ya 58 aya ya 6 mpaka ya 7. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Eviat Rwegoshora kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga, ninayesoma Segerea Seminari mwaka wa 4 Teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.